Jambo na karibu. Bado tunaendelea na sajili za kawaida. Endelea kusubscribe na kushare. Iwapo kuna swali utauliza katika comment section. Tutaangalia sajili ya baa katika kipindi hiki na natumai unajua, si unajua, pengine umewahi sikia neno baa. Na hapa ni mahali ambapo watu hunywea pombe na kujiburudisha. Kwa hivyo watu wanapokuwa katika mahali hapa ambapo wananywea pombe na kujiburudisha hutumia lugha. Kwa hivyo ile lugha ambayo wanatumia ndio tunaita sajili, na ningependa tuangalie sifa za sajili ya baa. Sifa ya kwanza ya sajili ya baa, kuna mazungumzo ya matusi. Wakati ambapo wateja wanapolewa, wakati mwingine hutumia lugha ya matusi kwa sababu ya hali yao. Mtu anapokuwa amelewa hajielewi, kwa hivyo ni rahisi kutumia lugha ya matusi. Pili, kuna matumizi ya lugha ya chuku. Mazungumzo hayana lengo maalum, wakati mwingine kinachozungumziwa hutiwa chumvi. Tatu, matumizi ya msamiati maalum. Msamiati unaotumika ni kama vile pombe. Kwa hivyo msamiati maalum ni ule ambao unatumika katika mazingira mahususi. Nne, kuna kukiuka kanuni za sarufi. Kuna kukiuka kanuni za sarufi. Lugha ya baa ni lugha legevu, kwa hivyo haizingatii kanuni za sarufi. Tano, kuna kuhamisha na kubadilisha msimbo au kubadili msimbo ili kurahisisha mawasiliano. Sita, kuna majigambo. Wateja hujigamba kwa kutaja bei ya bidhaa na bidhaa hapa ni pombe. Saba, lugha ya sauti ya juu hutumika kwani wateja hushindania kusikiza, kusikika, si kusikiza, kusikika. Kuna kukatizana kauli wakati ambapo kila mhusika anadai kufikiri zaidi ya mwenzake. Tisa, kuna kukiuka kanuni za sarufi. Lugha ya baa haizingatii kanuni za sarufi kwa vile ni lugha legevu. Na 10, ni lugha yenye uongo. Hizo ni baadhi tu ya sifa za sajili ya baa, utaongezea sifa zingine.